Ni kwamba baada tu ya Mahakama Kuu kuzingatia sababu zetu za rufaa ambazo tulizipeleka, Mahakama Kuu imeamua kwa kuona kwamba mahakama ya chini, kwa maana mahakama ya mkoa wa Arusha, ilifanya maamuzi ambayo yalikuwa hayako sawa kisheria, na ikaelezea sababu ambazo Mahakama Kuu imeonelea hivyo, na ikakubaliana na sababu ambazo kwa tumezipeleka sisi kwamba kulikuwa na haki ya msingi ya kusikilizwa ambayo mshtakiwa wa pili na watatu wakuwa wamepata, especially kwenye kum cross examine au kumhoji shahidi wa pili. Na shahidi huyu wa pili alikuwa shahidi wa msingi sana, kwa sababu shahidi huyu ndiye shahidi ambaye alikuwa ameona tukio zima kulingana na prosecution wanavyodai. Ndiye alikuwa akielezea tukio lote, ndiye aliyesema fedha, idadi ya fedha iliyoibiwa, ndiye alikuwepo pale dukani akisema aliona nani akipigwa, nani akifanya nini. Haya sasa ushahidi wake ulipaswa kudodoswa na mshtakiwa mrufani wa pili na mrufani wa tatu. Kwa hiyo hawakupata nafasi hiyo, na kimsingi hiyo ilipelekea kufanya proceedings nzima sasa zionekane kwamba zilikuwa na walakini, hivyo kuwa ni nullity. Sasa baada ya kufanya hivyo, Mahakama Kuu ikazingatia kwamba hali kama hiyo kwamba sasa inakwenda ku nullify proceedings zote, je, iorder retrial kwamba kesi hii ianze upya au la? Sasa mahakama ikazingatia baadhi ya masuala ya msingi sana ya kisheria ambayo tuliyaleta kwamba licha ya hiyo tu kulikuwa na matatizo mengine makubwa, ukizingatia kwamba hati ya mashtaka yenyewe haikuwa imethibitika, kwa sababu kulikuwa na variance kati ya charge sheet na ushahidi ulioletwa mahakamani, na pia kumekuwa na matatizo makubwa ya contradiction kati ya mashahidi wenyewe. Kulikuwa na material contradiction, walikuwa shahidi huyu anasema hiki, yule anasema kile, huyu anampinga yule, yani mashahidi wa prosecution walikuwa wanajichanganya mno, especially kwenye mahakama ikagusia swala la CCTV. Wako mashahidi ambao walisema waliona tukio hili kwenye CCTV, especially shahidi wa kwanza, lakini shahidi wa saba na wa tisa ambao ndio mpelelezi wa kesi hii wao walisema hakukuwa na issue yote ilionekana kwenye CCTV. Kulikuwa na material contradictions kwenye mambo mengi mengi sana ya msingi wa kesi. Kwa hiyo jaji akaona kwamba kwa sababu hizo na sababu zingine za msingi ni dhahiri kwamba contradiction hizo zinagusa mpaka hata credibility ya mashahidi wenyewe. Kwa hiyo akaona hakuna haja ya kuorder retrial, hakuna haja ya kuorder retrial. Sheria iko wazi, sheria inapokanyagwa inajionyesha imekanyagwa wapi. Kwa hiyo sheria iko wazi. Sisi tulijikita kwenye misingi ya sheria na hatukuridhika na uamuzi wa mahakama ya chini kwa sababu haukuwa umefanyika kwa kuzingatia misingi ya sheria, na hiyo tu ndio ilikuwa hoja yetu. Sisi tunaishukuru mahakama kwa kufanya maamuzi haya iliyofanya leo na kutamka bayana kwamba maamuzi ya mahakama ya chini hayakuwa maamuzi sahihi, yalikuwa maamuzi ambayo yalifanywa kwa kutokuzingatia misingi ya sheria na kuyabatilisha na kuwaachia huru washtakiwa wote. Tunaishukuru mahakama kwa maamuzi haya ya leo.